Unajua ni sio kitu cha mtu ambaye anafanya dance kukifanya kwa haraka haraka, kumshirikisha rapper tena wa Kenya. Inakuwaje? Kwa nini wewe unafikiria tofauti sana?
Ndio maana mpaka leo niko kwenye ramani kwa sababu na watu nawaza vitu ambao akili yangu inaniambia mimi, inanyosha mimi game inaenda vipi. Napenda kulinda hata nisipokuwa star 100%. No, nisipoteka 100% za mashabiki, niwe hata na 60, yani lazima wawe watu wa Bella. Kwa hiyo ndio maana itabidi kuwa na ujanja ya utafiti. Utafiti lazima najiumiza sana akili, kipi nifanye ili nibaki kwenye ramani. Sipendi niwe na 20% ya mashabiki. Napenda niwe over 50. Yeah.
Okay.
Ndio maana nimewaletea, ilikuwa kwa ajili ya Valentine. Niliwaletea Ola ambayo nimeshirikisha Khaligraph.
Yeah.
Nilifanya sio kwa lengo la kushirikisha msanii, lakini nilifanya kwa lengo la kuimba mimi mwenyewe.
Ah.
Ikatokea kwamba nikaona kama kuna kitu fulani kina miss humo ndani, nikaona nikiweka mtu anachana humo ndani itapendeza. Nilivyo text tu nani, nikafikiria nani, nikaona nisifanye na mtu Bongo, nifanye hata na mtu hata Burundi, hata Uganda. Kwa haraka haraka nikaona mtu anafanya vizuri ni Khaligraph.
Yeah.
Sijawahi kukutana naye, nikamtext, alifurahi sana mimi kumwambia tufanye kazi. Alifurahi, akaniambia mimi yeye kwanza ni shabiki yangu yani. Kwa hiyo alifurahi sana. Ndio maana faster faster nikamtumia, akaandika siku mbili tatu tu tukamaliza kazi.
Okay.
Yeah. Na tukafanya video pale pale.
Sawa sawa. Ya Nskana ile.
Yeah, Skana aliua sana.
So una collabo nyingine ambayo mpaka sasa hivi haijawahi fanyiwa video ya Koffi Olomide. Kwa namna ambavyo muziki wako umeshakuwa, wewe mwenyewe jina lako lilivyokuwa kubwa, mimi nahisi kwamba inakuwa ni rahisi sana pia wewe kupata collabo nyingine na msanii wa DRC, ambako jina lako halijakuwa kihivyo ukilinganisha na hapa Tanzania. Una mpango huo pia wa kuongeza collabo na wasanii wa Kongo?
Kongo mpaka kuna mastaa ambao mimi nilikuwa naangalia kwenye TV nilivyokuwa nakuwa, leo wananiomba mimi collab.
Oh.
Kwa inamaanisha kazi zangu zote ambazo nafanya zinaenda kwa Kongo. Wanaipisha kwenye TV. Sina jina Kongo na umaarufu wangu uko kwa East ya Kongo ambapo wanaongea Kiswahili.
Ah, okay.
Goma, Bukavu, Lubumbashi kidogo wananitambua. Lakini Kinshasa pale wanaongea Lingala. Kwa muziki yangu hata ikipigwa, lakini watu wanafurahia muziki, lakini kuelewa lugha ni ngumu kwa sababu kule wanaongea Lingala. Lakini mimi sio kwa vibaya, lakini fikira yangu sio sana kwamba nipate maarufu sana Kongo. Sikimbizani kwanza na soko ya Kongo. Kwa sababu mimi napenda nikimbize niimbe Kiswahili. Kiswahili ndio imenitangaza.
Yeah.
Kwa hiyo nikienda Kongo mara nyingi itabidi nibadilishe lugha. Naona kama inanirudiana kama, lakini itabidi itafika siku nitaifanya, lakini kupata collabo za Kongo kwangu kuna urahisi mkubwa sana yani.
Okay.
Sema tu bado sijaamua kuipania soko la kule. Bado napenda natangaza lugha Swahili, lugha Swahili. Mimi angalia plan zangu zilivyokaa. Mi napenda tu niteke kwanza Tanzania, nilivyoteka Tanzania, tukiingia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Yani ndio vitu ambao nataka ni focus hivi yani.
Okay.
Kwa sababu kuna mtu anatoka, unajua sisi tunatafuta tuteke Afrika nzima. Lakini mimi focus yangu ambayo ni kwa 2017 tunaenda 2018, mimi nimeamua kwamba East Africa kidogo niingie nipate jina kweli kweli. Umeona? Namaanisha kwamba Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Kwa hiyo mimi nitajitahidi nifanye kwanza collab za Rwanda, msanii mkubwa wa Rwanda, msanii mkubwa wa Uganda, ili tuwe tofauti.
Okay. Yeah.
Haimaanishi kwamba sio kila mtu, sio sisi tufanye kila kitu kwamba kwa sababu collab za Nigeria ndio sisi tupige Nigeria, no. Naamini pia hivi Nigeria anaweza kunitafuta mimi. Umeona kama kuna jamaa alita hapa hapa prakata tumba tumba.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingine, unajua muziki inasafiri. Mimi naamini kwamba kuna siku naweza nikafanya kitu ambayo ikateka Afrika bila collab pia. Tunaonaga nyimbo nyingi zinatoka sio za collab, lakini nani huyo? One day ndio maana kila kitu katika maisha kama unaamini utaifanya, itakuja.
Okay.
Mimi naamini vitu kama hivi hata kwangu inaweza katokea. Yaani for nowhere tunashangaa tu natoa mzigo fulani katika Afrika.
Yeah.
Watu wakashangaa nani huyu? Mimi naamini vitu kama hivi kwangu vinawezekana. Yeah.
Okay.